Msanii wa Bongo Flava Juma Jux amewashangaza mastaa wenzake kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya kumposti mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa akiwa ametimiza umri wa miaka 1 tangu azaliwe au vipi, lakini pia ni mtoto ambaye amezaa na mke wake tokea pale nchini Nigeria, mwanadada Priscilla. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezua headlines kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya msanii Juma Jux kumposti mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa akiwa amefikisha umri wa miaka 1 ni kwamba amemposti mtoto, lakini hakuna ubalozi wowote ambao mtoto wake ameingia nao au vipi, kama mastaa wengine wa kibongo tunavyoona, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania pia tunaona msanii Diamondplatnumz, lakini pia na mwanadada Zuchu, mtoto wao for the first time walivyomuonyesha. Kuna makampuni kibao ambayo yamejitokeza kama bank na makampuni mengine ambayo yapo nyuma ni kama barozi au vipi. Sasa kwa msanii Juma Jux imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu hakuna barozi yoyote ambao mtoto wao ameingia nao, kama baadhi ya brandi za nguo unakuta zimeingia ubia au vipi na mtoto. Sasa kwa msanii Juma Jux imekuwa ni tofauti kabisa. Sasa mwanamitandao Mwijaku amekuja kwenye mitandao ya kijamii, lakini ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na msanii Juma Jux mara baada ya kumposti mtoto wake kwa mara ya kwanza, lakini pia hakuna ubalozi wowote ambao mtoto wake kaingia nao. Juma Jux ni mtu wa ovyo sana, umemficha mtoto tangu amezaliwa, lakini leo unamuonyesha kwa mara ya kwanza na hakuna ubalozi wowote ambao ameingia nao. Kuna makampuni kibao yanakupigia simu na auokoti, lakini pia chini akatagi makampuni kama bank, lakini pia kampuni ya maziwa, lakini pia Baby Shop. Haya ni baadhi ya makampuni ambayo tunaona wasanii kibao wa Tanzania lakini pia wa nje huwa wanaingia nao ubalozi mara baada ya watoto wao kuzaliwa na kuonyeshwa rasmi kwenye ulimwengu na watu kuwafahamu vipi. Lakini kwa msanii Juma Jux imekuwa ni tofauti kabisa. Sasa una maoni gani kupitia kitu alichokifanya Juma Jux, ni sahihi au pia kila mmoja na lifestyle yake ambayo yeye amechagua kuishi? Dondosha comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe kama wewe ni mwanafamilia na ni mdau kweli kweli wa Fim Online.